Mzuri ambaye upo nyumbani unatuangalia katika kipindi cha Nyota Njema. Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo, shikamoo Anti Wasila.
Marhaba. Anti Wasila, leo tupo studio ya TBC. Moja kwa moja tunakuletea kipindi hichi cha watoto cha Nyota Njema. Mimi sitaki niwatambulishe, watuambie nini na nini wametuandalia. Nataka aje mtoto mmoja hapa atuambie wametuandalia nini, wanatokea wapi. Njoo hapa, njoo Kelvin. Yes. Tuambie, mjitambulishe, alafu tuambie mnatokea wapi na utuambie leo mtatupa nini na nini kwenye kipindi cha Nyota Njema.
Kwa majina naitwa Kelvin Kikala, ni mmojawapo wa wanakwaya wa hii kwaya nzuri iliyokuja kuwatembelea leo. Tumesafiri umbali mrefu kutoka mbali, kutokea Mlandizi Kibaha Pwani, kanisa la Waadventista wa Sabato Mlandizi Kibaha Pwani. Lakini pia tumeambatana na walimu wetu. Wa kwanza ni Mwalimu Suleiman Elia, lakini pia tumeambatana na mwalimu wetu Nicholas Kutugulu. Ninachowaomba ni kwamba leo tutawatolea visa, tutawatolea methali pamoja na vitendawili. Lakini pia ninaomba mkipata muda muweze tunawakaribisha sana Mlandizi. Asante.
Au hujamaliza, umesema vitendawili na methali, unawakaribisha Mlandizi. Kwaya hakuna jamani, mnatoka kanisani kweli hujatuandalia kwaya? Hamna kwaya?
Nyimbo zipo tumewaandalia.
Vingine ni nini?
Lakini pia tumewaandalia mafungu.
Mafungo. Jamani, na mimi nawaibia siri. Kuna vitu vingi, kuna maigizo, kuna kwaya, kuna vingine na vingine. Mtoto ambaye upo nyumbani, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Usiondoke, kaa nyumbani uangalie vizuri kipindi cha Nyota Njema. Naamini leo utajifunza vitu vingi sana sana. Mimi sitaki nimalize uhondo, na waachie watoto waanze na wimbo wa Tanzania.
Tuna sababu ya kumshukuru Mungu sisi kuwa Watanzania. Mungu kaipamba Tanzania kwa namna ya pekee, ameweka wanyama wa kuvutia kwenye mbuga, wengi huja kuwashuhudia. Mlima mrefu barani Afrika,
Na TBC. Mtoto ambapo nyumbani, naamini wimbo wetu wa Tanzania umeupenda sana na umesikia kwamba kuna rasilimali, kuna milima, tunatakiwa tuitunze na tuienzi. Hivyo vyote ni vya kwetu. Baada ya kutoka kwenye huo wimbo, sasa tunaenda kupata hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo utamkolea, uongo usije ukweli uje.
Uongo usije, ukweli uje. Uje hapa ukweli, nataka hadithi. Mmoja aje kunitolea hadithi nzuri sana. Jitambulisho, unaitwa nani? Tolea hadithi.
Kwa majina naitwa Catherine Matayo, naenda kuwaletea hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo utamkolea, uongo usije ukweli uje.
Hadithi yangu inasema mti wa ajabu na mtu wa ajabu. Inasemaje?
Mti wa ajabu na mtu wa ajabu.
Hapo zamani za kale palikuwepo na mtu mmoja aliyekuwa ana nyumba yake kubwa na shamba lake kubwa. Nyumba yake hiyo ilikuwa na miti, bustani za mboga mboga na vitu mbalimbali vizuri. Siku moja alikuwa anataka kusafiri katika hiyo nyumba, hivyo akaamua kutafuta mtu ambaye angemlindia nyumba yake. Alipokuwa anatafuta tafuta, ghafla akakutana na mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa anaitwa Will. Will yeye alikuwa anatafuta kazi pia. Alipokutana na huyo bosi, bosi akamwambia kwamba nyumba yangu hii hapa mimi nakuachia uilinde, ina miti na bustani, lakini pia nikiondoka nitakuachia kazi moja. Kazi hiyo utatakiwa kupanda miti, lakini nakuachia sharti moja pia. Katika nyumba hii usimruhusu mtu yote kuingia katika nyumba yangu. Will akasema sawa. Yule bosi akaondoka. Alivyoondoka, Will alikaa pale peke yake. Siku moja akasikia mtu alikuwa anagonga hodi katika lile geti, akawa anajifikiria, akasema nifungue au nisifungue? Akakaa, yule mtu hakuondoka, aliendelea kupiga hodi. Baada ya hapo akaenda akafungua lile geti. Alipofungua akatokea mtu mkubwa mrefu afu mweusi afu mbaya. Yule mtu akaingia, lakini Will alikuwa hamjui kwa sababu Will katika hiyo sehemu alikuwa ni mgeni. Akamruhusu yule mtu akaingia. Alipoingia yule mtu akamwambia Will, nitakusaidia kazi, naona una kazi nyingi. Will akasema hapana, usinisaidie. Yule mtu akachukua maji na mimea akaanza kuipanda katika yale mazingira. Akaipanda, akaipanda, alipomaliza akaondoka. Akamwambia Will, mimi nakuacha. Baada ya muda ile miti ilianza kukua ikawa mibaya. Ghafla pia sura ya Will ilianza kubadilika na ikawa sura mbaya. Will akaanza kujiuliza nini hiki? Siku nyingine yule mtu alikuja. Alipokuja Will akamuuliza, umenipandia miti gani? Yule mtu akamjibu, nimekupandia chuki, uongo, umbea. Lakini Will akasema, kwa nini umenifanyia hivi? Yule mtu akaondoka. Siku nyingine pia kipindi Will anaendelea kupanda miti katika ile eneo, akasikia tena hodi kwenye geti. Mtu alikuwa anapiga hodi, akaenda kumfungulia. Alivyokuwa anamfungulia huyo mtu, mkono wake ulikuwa una makovu, umeharibika. Huyo mtu akaingia ndani akamwambia Will, pole sana, umeharibika rafiki yangu. Huyo mtu naye pia alipokuja akamsaidia Will kupanda miti katika ile bustani yake aliyoachiwa na bosi. Miti aliyoipanda ilikuwa ni mizuri, inatoa matunda. Yule mtu akamwambia Will, nimekusaidia, mimi naondoka. Alivyoondoka, akaja siku nyingine, miti ilikuwa imeshastawi, imekuwa mikubwa. Will sura yake ilibadilika ikawa nzuri kama yule mtu. Yule mtu alivyokuja, Will akamuuliza, umenipandia miti gani? Yule mtu akamjibu, nimekupandia upendo, amani, utulivu, furaha. Na Will akafurahi sana na sura yake ilibadilika ikawa kama yule mtu mzuri. Hadithi yangu imeishia hapo kwa leo.
Tulikuwa tunamsikiliza vizuri Willy, eh? Kweli? Na mmemwelewa Willy? Kweli? Sasa mimi nataka funzo la hii hadithi. Nani ananipa? Nichagulie wewe. Funzo la hadithi. Njoo. Njoo hapa. Mwingine ambaye ameelewa na anajua kutupa funzo la hii hadithi, njoo. Jitambulishe, unaitwa nani na utupe funzo la hadithi hii.
Kwa majina naitwa Promise Laurent. Hadithi hii imetufundisha kuwa na upendo.
Hadithi hii imetufundisha kuwa na upendo. Ni sahihi?
Ndio.
Mtoa hadithi, ni sahihi?
Ndiyo.
Njoo tuthibitishie hapa.
Tunatakiwa tuwe na upendo, kwa sababu kama yule asingekuwa na upendo asingemkaribisha yule mtu ambaye alikuja kumpandia miti mizuri.
Tunampongezaje mtoa hadithi? Tunasema watoto taifa la kesho. 1, 2, 3.
Watoto taifa la kesho.
Nataka hadithi nyingine ya ukweli. Mwingine aje nitolee hadithi, nataka wa kiume. Wa kiume aje hapa nitolee hadithi nyingine.
Kwa majina naitwa Kelvin Kikala, nitaenda kutoa hadithi fupi inayohusu chanzo cha twiga kuwa na shingo ndefu. Hapo zamani za kale, twiga alikuwa na shingo fupi. Alikuwa kama wanyama wengine wa kawaida kama swala, lakini tatizo la twiga lilitokea siku moja ambapo twiga alikuwa akitembea tembea na akakosa chakula. Katika kukosa chakula huko, akaanza kuzunguka mazingira ya pale msituni na kupata chakula, lakini chakula hicho kikampelekea kupata ugonjwa wa kuhara. Twiga alisumbuliwa sana na ugonjwa wa kuhara kwa miezi mingi na alikosa tiba ya ugonjwa huo. Wanyama waliokuwa wakimzunguka walikuwa wakimcheka. Twiga akamfuata Mfalme Simba. Mfalme Simba akampatia dawa, akamwambia kwamba nitakupatia dawa, hiyo dawa nenda ukawafate nyuki, nyuki wakupe asali. Basi twiga kwa tabasamu zuri alijua kwamba ataenda kupata dawa, akaenda kwa nyuki kuwaomba asali. Nyuki walimwambia kwamba tutakupatia asali ila lakini tunakupa sharti moja. Utakapochukua asali hiyo, hakikisha kwamba kichwa chako chote kinadumbukia katika huu mti na uchukue asali yote iliyopo humo ndani. Basi twiga akafanya kama vile alivyoambiwa, akaanza kulamba asali yote iliyopo mule ndani. Akalamba mpaka ikaisha. Lakini tatizo moja likamtokea. Alishindwa kutoa kichwa chake sehemu ile aliyoweka kichwa chake. Ilipita siku, miezi na miezi, miaka, twiga hakuweza kutoka katika ile sehemu ambapo alikuwa akitoka. Alikuwa akikazana sana kutoka. Siku moja wanyama waliamua kumsaidia twiga waweze kumtoa pale ile sehemu aliyokuwa amekaa. Walimvuta, wakamvuta miguu, wakamvuta shingo yake, wakamvuta mwili wake na hatimaye twiga alipata kutoka, lakini kulikuwa na badiliko. Twiga alikuwa na miguu mirefu, lakini pia akawa na shingo ndefu. Asanteni.
Nyota njema
Na TBC.
namna hiyo. Ehe, fundisho la hadithi ya twiga. Mchague unayempenda, mpendekezo unayempenda. Aje mimi sitaki wewe, nataka mchague wewe. Yupi aje kutupa funzo la hiyo hadithi? Au mjui? Njoo. Ama basi haya, mbadala wake. Nani mwingine atamsaidia? Njoo. Hakuna mwanamke ambaye atajibu jamani? Kweli mnaachia? Sawa. Jitambulishe na utupe funzo la hadithi hii.
Jina naitwa Joshua Simon. Hadithi hii imetufundisha tuwe tunasaidia watu wengine.
Hadithi hii imetufundisha tuwe tunasaidia watu wengine. Ni sahihi na hadithi yako?
Ndio.
Haya, njoo na wewe umalizie.
Ni kweli tunatakiwa tuwasaidie wengine kama Mfalme Simba alivyomsaidia twiga apate dawa ya asali.
Asante. Tunampongezaje Kelvin?
Watoto taifa la kesho.
Watoto taifa la kesho. Baada ya kumaliza kupata hadithi na mafunzo yake, na sasa twende kwenye vitendawili.
Tega.
Tega.
Haya, mi nataka vitendawili. Nani wa kwanza atakuja anipe kitendawili kizuri kifupi tena kigumu mshindwe kujibu? Njoo hapa. Jitambulishe utuambie kitendawili chako.
Kwa majina naitwa Debora Daudi, nitaenda kutoa kitendawili.
Kitendawili.
Tega.
Ana miguu minne, ana miguu mitatu, ana miguu miwili.
Ana miguu minne, ana miguu mitatu, ana miguu miwili. Mimi hapa nasubiri jibu, sitaki hata kelele, jibu tu, jibu tu nataka. Usijibu wewe, mchague wa kutupa jibu hapa. Mchague rafiki yako yoyote unayempenda aje hapa atupe jibu.
Kasi.
Haya, njoo hapa utupe jibu.
Jibu ni binadamu.
Ni binadamu?
Ndio, ila hajamalizia.
Haya, tumalizie.
Binadamu akiwa ameshazaliwa, akiwa anatambaa, anatembelea miguu minne, mikono miwili na miguu miwili. Alafu miguu miwili kama sasa hivi sisi hapa tunavyotembea na miguu miwili. Alafu miguu mitatu, mtu akishakuwa mzee anatembea miguu miwili na mguu.
Amepatia?
Ndio, amepatia.
Jamani. Hii ni kali ya mwaka. Tumpongeze na kitendawili chake.
Watoto, taifa la kesho.
Kitendawili kipya kigumu nakitaka. Aje mwingine hapa nitolee. Nataka mwanaume sasa hivi. Aje mwanaume hapa. Yuko hapa? Au namchagua mimi? Njoo, njoo. Jitambulishe na utoe kitendawili chako.
Kwa majina naitwa Grayson Yohana. Kitendawili changu, wanatembea lakini hawafikiani.
Wanatembea lakini hawafikiani. Mchague rafiki yako aje kutupa jibu. Yaani kama hujui utajua hapa. Jitambulishe utupe jibu la kitendawili chetu.
Naitwa Amos Gershon Genga, natokea kanisa la SDSA.
Tupe jibu. Umelisahau? Umelisahau kabisa? Jamani, amelisahau. Pia tutampongeza baadaye. Mwingine aje ajitolee mwenyewe. Jitambulishe utupe jibu la kitendawili chetu.
Majina naitwa Elia Boniface. Kitendawili cha jibu la kitendawili hiki ni kivuli.
Jibu la kitendawili hiki ni kivuli. Amepatia? Yee, mimi ndo nafurahi. Mwingine wa mwisho. Wa mwisho aje hapa. Wa mwisho. Au tumpe mji mwenye. Kama mmeshindwa tumpe mji.
Tumpe.
Tumpe mji. Aende wapi? Dodoma. Huyo hataki mwenzake aende masafa marefu. Aende, umefurahi uende Dodoma? Hautaki kupanda ndege wewe? Unataka kupanda Marekani? Jamani, asema aende Marekani. Njoo hapa. Anaenda Marekani mwenzenu. Mmeshindwa kujibu. Ehe, anaenda Marekani, akirudi awaletee nini?
Jibu.
Awaletee jibu. Amerudi na jibu lake. Tupe jibu.
Matairi ya gari.
Matairi ya gari.
Yakitembeaga hayafikiani hata siku moja.
Jamani, ni kweli?
Tairi la mbele, tairi la nyuma.
Natamani kuendelea ila sasa watoto wamechoka. Ngoja tuchangamke kidogo.
Nyota njema. Nionapo ndugu zangu wanalala kaburini, nakumbushwa kujiandaa kumaliza mwendo. Nionapo ndugu zangu wanalala kaburini, nakumbushwa kujiandaa kumaliza.
Tutafufuliwa na Bwana kwenye ile hesabu ya watakatifu Bwana, nihesabiwe nami nihesabiwe, nisiukose ule ufalume wa mbinguni, nihesabiwe nami niwemo kwenye ile hesabu ya watakatifu Bwana, nihesabiwe nami nihesabiwe, nisiukose ule ufalume wa mbinguni, nihesabiwe nami niwemo. Si kwamba nimefika, bali ninakaza mwendo nipate taji hiyo kwenye shindano hili, imani yangu ni kwako, nipe kushinda. Si kwamba nimefika, bali ninakaza mwendo nipate taji hiyo kwenye shindano hili, imani yangu ni kwako, nipe kushinda. Roho yangu ilazi, ila mwili ni dhaifu, unishindie Bwana, unishindie. Lengo langu e Bwana ni huo utakatifu, nifanane na wewe Bwana. Roho yangu ilazi, ila mwili ni dhaifu, unishindie Bwana, unishindie. Lengo langu e Bwana ni huo utakatifu, nifanane na wewe Bwana. Si kwamba nimefika, bali ninakaza mwendo nipate taji hiyo kwenye shindano hili, imani yangu ni kwako, nipe kushinda. Si kwamba nimefika, bali ninakaza mwendo nipate taji hiyo kwenye shindano hili, imani yangu ni kwako, nipe kushinda. Ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwa imani. Ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwa imani.
Hata kama ukiacha na mke,
Usiikane imani yako.
Hata kama ukiacha na mume wako,
Usiikane imani yako. Ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwa imani. Ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwa imani. Usiikane imani yako.
Hata ukiacha na mke,
Usiikane imani yako. Ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwa imani. Ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwa imani.
Tuwe kama Daniel,
Meshaki, Shadraka Abednego walipitia
na imani yao.
imani yao. Wewe ni nani mpaka uikane imani yako?
Inuka uangaze.
Yesu anakuja.
Inuka uangaze.
Yesu anakuja.
Muunganiko wa serikali ya Mungu na serikali za kidunia kusimamia utimizaji wa sheria za Mungu ni kama vile usiue. Usiue ni amri ya sita katika Biblia, lakini pia ni agizo la Mungu. Mungu ametuasa kwamba tusiue. Lakini pia serikali za kidunia zinachukua hatua kali kwa wale watu ambao wanakuwa wakiua. Basi na sisi tunafikishia ujumbe huu kwamba tusiue. Inuka uangaze.
Yesu anakuja.
Usizini ni amri ya saba, na hili ni agizo la Mungu kwa watu wote tusizini. Kuna watu wengi hufanya uzinifu na kuivunja amri hii. Binadamu wengi tumekuwa tukivunja amri hii, ndiyo maana machafuko yanatokea kila kona ya dunia. Tunawaomba mumrudie Muumba wenu.
Inuka uangaze.
Yesu anakuja.
Usiibe. Usiibe ni amri ya 8 iliyoandika kwenye Biblia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 15. Ndiyo maana mtu anapoiba, serikali na wananchi huchukua sheria kali kwa mtu anayevunja amri hii, na mara nyingine hupelekea mpaka kifo kwa kuchoma moto. Jamani, tusiibe, uwizi ni mbaya. Inuka uangaze.
Yesu anakuja. Acha uvivu, mtazame chungu anavyofanya kazi kwa bidii. Ewe mshiriki, mbona unalala? Makazi ya Mungu inakuhitaji. Acha uvivu, mtazame chungu anavyofanya kazi kwa bidii. Ewe mshiriki, mbona unalala? Makazi ya Mungu inakuhitaji. Wachungaji wote, wainjilisti wote, washiriki wote, twendeni shambani. Ni muda hakika kuifanya kazi. Mimi nitakwenda, sijui wewe. Wachungaji wote, wainjilisti wote, washiriki wote, twendeni shambani. Ni muda hakika kuifanya kazi. Mimi nitakwenda, sijui wewe. Karama yako itainuliwa kwa kazi ya Mungu, itafanya kazi. Kama ni kuimba, kama kuhubiri, ondoka uende ukaifanye kazi. Karama yako itainuliwa kwa kazi ya Mungu, itafanya kazi. Kama ni kuimba, kama kuhubiri, ondoka uende ukaifanye kazi. Wachungaji wote, wainjilisti wote, washiriki wote, twendeni shambani. Ni muda hakika kuifanya kazi. Mimi nitakwenda, sijui wewe. Wachungaji wote, wainjilisti wote, washiriki wote, twendeni shambani. Ni muda hakika kuifanya kazi. Mimi nitakwenda, sijui wewe. Wachungaji wote, wainjilisti wote, washiriki wote, twendeni shambani. Ni muda hakika kuifanya kazi. Mimi nitakwenda, sijui wewe. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri. Mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri. Mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania.
Mimi ni rais wa awamu ya kwanza. Nilifanya mazuri mengi sana, lakini katika kufanya mazuri hayo Nilipitia changamoto nyingi sana, lakini muda ulifika nikawaaga Watanganyika na nikamkabidhi rafiki yangu kijiti aendelee na nimtakie uongozi mwema.
Maraisi wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Maraisi wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Vizuri sana kwa sasa. Mimi ndiye rais, ukipenda unaweza ukaniita mzee wa ruksa. Nawapenda sana Watanzania, lakini wakati wangu umepita. Namkaribisha bwana mdogo akawatendee mema Watanzania, okay? Yes. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania.
Watanzania oye!
Oe!
Nimekabidhiwa kijiti hiki, lakini sio kazi ndogo, lakini kazi itaenda. Najiandaa kukabidhi nchi kwa rafiki yangu Kikwete ili amtangulize Mungu tu, namtakia uongozi mwema.
Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania.
Raha sana nimepata kijiti hiki, mnipishe niingie Ikulu. Nyinyi Watanzania mpo? Nipeni ushirikiano, lakini muda wangu umeisha. Namkaribisha mzee wa kazi na mtanyooka. Nimesemaje?
Na mtanyoka.
Nimesemaje?
Na mtanyoka. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania.
Mimi rais wa awamu ya tano, hapa kazi tu, hamna kuchoka, hamna uvivu wowote. Watanzania wote mnahusika katika kuijenga nchi yetu Tanzania. Kwa sasa muda wangu umeisha, nitamkabidhi mama aje kuiongoza nchi. Najua nitakapoondoka nitakumbuka na Watanzania wengi sana. Watanzania, endeleeni kufanya kazi kwa bidii hivyo hivyo ili nchi yetu ipate maendeleo na idumu milele na milele. Naitakia mema nchi ya Tanzania.
Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania. Marais wa Tanzania twawapongeza kwa kazi nzuri, mlijitoa maisha yenu kwa ajili yetu wa Tanzania.
Msijali, kazi iendelee. Hello.
Yes.
Hebu simameni kidogo. Nipeni ushirikiano wenu kwa hili miaka nitakayoongoza Watanzania. Na mengi sana ya kuzungumza kama mama. Fahari yangu ni kwamba nimekuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania.
Leo nitadokeza kidogo kuhusu malezi ya watoto, ukatili wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili. Nawakaribisha mawaziri wangu ili wazungumze kidogo juu ya malezi ya watoto, ukatili wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili. Karibuni.
Tanzania oye!
Oe!
Mama Samia oye!
Oe!
Mimi kama waziri nitaenda kuelezea njia za malezi bora kwa watoto. Njia ya kwanza ni kwamba watoto wawekewe kipaumbele cha dini. Wazazi, baba au mama wa mtoto, anatakiwa amhusishe mwanae kwenye shughuli za kidini kama vile Wakristo wanahitajika kwenda kanisani na Waislamu kwenda misikitini. Lakini pia wanapokuwa katika shughuli hizo za kidini watajifunza tabia njema kama uaminifu, utii na upendo. Njia ya pili ni elimu itolewe kwa wazazi pamoja na watoto. Elimu itakapotolewa kwa watoto itolewe inayohusu maadili mema kwa watoto, lakini inapotolewa kwa wazazi itolewe juu ya njia ambazo wazazi wanaweza kuwalea watoto vizuri. Tunapotoa elimu kwa wazazi tutawafanya watoto kuwa na tabia nzuri. Cha tatu, wazazi wawe karibu na watoto wao. Siku hizi unakuta baba au mama anawachia jukumu bibi na babu kuweza kuwalea watoto. Hili jambo sio sahihi kabisa. Mtoto anatakiwa alelewe na baba yake au mama yake. Mtoto anatakiwa awe karibu na mama na baba ili waweze wakamfundisha maadili mema, waweze wakamfundisha uchapakazi. Lakini pointi ya nne ni kwamba wazazi wasiendekeze watoto kutumia vifaa vya elektroniki kama simu na kompyuta. Vifaa hivi vitumiwe kwa mipaka. Watoto wasiwachie uhuru wa kupita kiasi kuweza kuvitumia vifaa hivi, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kushawishiwa na makundirika kutafuta picha za ngono. Tanzania oye!
Oe!
Mama Samia oye!
Oe!
Tanzania oye! Mama Samia oye!
Oe!
Mimi kama waziri nitaenda kuelezea juu ya suala zima la mmomonyoko wa maadili. Nitaenda kutaja sababu zinazosababisha mmomonyoko wa maadili. Sababu ya kwanza ni malezi mabaya. Sababu hii husababishwa na wazazi wenyewe au walezi. Kama mzazi utamlea mtoto wako katika maadili ambayo hayampendezi Mungu, mtoto anaweza akajihusisha katika tabia mbaya, na hiyo itapelekea swala zima la mmomonyoko wa maadili. Pointi ya pili ni makundilika. Makundilika hii inaingia hasa kwa vijana. Katika sayari yetu hii ya dunia, kwa kipindi hiki cha sasa, vijana wamekuwa na makundi ambayo wanajifunza mambo mabaya ambayo hayampendezi Mungu, mfano uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi na kujihusisha katika mambo hatarishi kama vile wizi, ubakaji, ulawiti, ushoga na mambo mengine. Pointi ya tatu ni watu kutokuwa na hofu juu ya Mungu. Kama watu watashindwa kumwogopa Mungu wao na kumheshimu kwa kutenda yale mambo yaliyo mema, watakuwa na mmomonyoko wa maadili kwa sababu watakuwa wanatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Pointi ya nne na ya mwisho ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Katika dunia yetu hii sasa imekuwa na maendeleo makubwa katika sehemu ya sayansi na teknolojia. Maendeleo haya yanaweza kuwa mazuri au mabaya. Kwa nini? Mfano, vijana wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kwa kujifunza mambo maovu ambayo hayampendezi Mungu. Tanzania oye! Mama Samia oye!
Oe! Oe!
Tanzania oye! Mama Samia oye!
Oe! Oe!
Nitaenda kuelezea jinsi ya kujikinga na ukatili wa kijinsia. Kwanza kabisa tuanze na ukatili wa kijinsia ni nini? Ukatili wa kijinsia ni kitendo cha kumfanyia mtu kinyume na matakwa yake. Kwa mfano ukatili wa kijinsia, kubakwa au kukatiliwa kijinsia au kulawitiwa. Nini kifanyike ili kuzuia ukatili wa kijinsia unaofanyika kwa watoto? Namba 1, wazazi wawe karibu na watoto wao. Kipindi hiki kuna wazazi wanafanya kazi, wanajiweka bize sana kwenye kazi zao kuliko kujiweka bize kwa watoto wao. Hiyo inakuwa ni njia rahisi kwa watoto kufanyia ukatili wa kijinsia. Namba 2, wazazi waepushe watoto wao kwenda kucheza katika maeneo hatarishi. Mfano, katika maeneo hatarishi kama PS. PS Chumba kile kinapokuwa kikifungwa, watoto wakiingia mule wanaweza kufanyia ukatili wa kijinsia. Namba nyingine, namba tatu, watoto waepuke kutembea usiku, kwani kwa kutokutembea usiku kunaweza kusababisha ukatili wa kijinsia kwa watoto. Hivyo tuepuke kutembea usiku. Namba nne na ya mwisho, serikali ichukue hatua kali kwa watu wanaofanya ukatili wa kijinsia, kwani wakifanya hivyo wanaweza kuzuia ukatili wa kijinsia unaendelea kwa watoto duniani. Tanzania oye!
Oe!
Tanzania oye!
Oe! Tanzania nchi yetu yapendeza, yavutia, barabara nzuri nyingi zapitika, serikali imejipanga kuijenga nchi. Twampongeza mama yetu Samia, kazi kubwa aifanya kuijenga nchi. Tanzania nchi yetu yapendeza, yavutia, barabara nzuri nyingi zapitika, serikali imejipanga kuijenga nchi. Twampongeza mama yetu Samia, kazi kubwa aifanya kuijenga nchi. Mashuleni mengi aliyoyajenga, zahanati, hospitali azidi kuboresha, uongozi wake hakika imara, mawaziri hadi wale wajumbe wa mitaa. Mashuleni mengi aliyoyajenga, zahanati, hospitali azidi kuboresha, uongozi wake hakika imara, mawaziri hadi wale wajumbe wa mitaa. Tanzania nchi yetu yapendeza, yavutia, barabara nzuri nyingi zapitika, serikali imejipanga kuijenga nchi. Twampongeza mama yetu Samia, kazi kubwa aifanya kuijenga nchi. Tanzania nchi yetu yapendeza, yavutia, barabara nzuri nyingi zapitika, serikali imejipanga kuijenga nchi. Twampongeza mama yetu Samia, kazi kubwa aifanya kuijenga nchi. Tanzania nchi yetu yapendeza, yavutia, barabara nzuri nyingi zapitika, serikali imejipanga kuijenga nchi. Twampongeza mama yetu Samia, kazi kubwa aifanya kuijenga nchi. Nyota njema
Nyota njema,
na TBC,
nyota njema.
Na TBC.
Namna hiyo sasa mnatakiwa mchangamke. Mmesikia eh? Mnafundishwa uzalendo hapa, yani mnachangamka muda wote, mchaka mchaka. Nyota Njema na TBC kama kawaida inakuwa hivyo hivyo. Tumetoka katika kipengele cha hadithi, vitendawili, na sasa tunageukia kona ya darasani ambapo tunaenda kupima akili za hawa watoto wanayofundishwa darasani huko, watatuletea hapa leo. Ehe, tuanze. Nani ataniambia, atanipa jibu ya hili swali? Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni nani? Aje hapa. Mimi nimchague yupi kati ya, jichagueni nyinyi, nani ajibu? Huyu ajibu, amejichagua mwenyewe. Jitambulishe na utupe jibu.
Kwa majina naitwa Promise Laurent
Tuambie, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa ni nani?
Nyerere.
Taja jina lote.
Julius Kambarage Nyerere.
Amepatia? Alikuwa anaitwa nani?
Julius Kambarage Nyerere.
Tumpongeze.
Watoto, taifa la kesho.
Rais wa kwanza wa Tanzania alifariki mwaka gani? Mwaka gani, mwezi wa ngapi, ukiunganisha na tarehe ngapi? Aje mwenye ajichague. Mimi simchagui mtu, mwenye anayojiona mimi najibu anakuja hapa mbele. Ni nani? Aya, jitambulishe na utupe majibu yetu.
Kwa majina naitwa Irene Shayo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki Oktoba 14, 1999.
Amepatia? Naomba tuanzie tarehe, tuje mwezi, tumalize na mwaka. Nipeni ehe.
Tarehe 14 mwezi wa 10 1999.
Tujipongeze kwa wote.
Watoto, taifa la kesho.
Sawa. Rais wetu pia wa kwanza huyo huyo alikuwa anasisitiza vitu gani katika uongozi wake? Na hadi leo bado vipo na vinaishi. Naombeni mtuambie. Aje mwingine hapa. Ehe. Wewe nitajie viwili, aje mwingine aseme viwili. Wewe niambie tu viwili.
Umoja na mshikamano.
Amesema umoja na mshikamano. Mwingine? Ama tunaishia hapo hapo kwanza?
Umoja na ujamaa.
Lete kipya. Amesema umoja, mshikamano, ujamaa. Umerudia umoja, eh?
Uzalendo.
Uzalendo. Tukisema umoja ni upi? Umoja unakuwa kama upi? Umoja ni upi? Umoja ni upi?
Tukisema umoja tunamaanisha kwamba nchi nzima tunakuwa na lengo moja, mfano katika kujenga nchi yetu kwa amani na shughuli zingine.
Katika kujenga nchi yetu kwa amani na shughuli nyingine. Tukisema uzalendo ni nini? Tunamaanisha nini uzalendo? Uzalendo, njoo tuambie hapa, mzalendo wa kweli wewe. Ehe.
Upendo.
Ni upendo. Tukisema uzalendo ni upendo. Ni kweli? Ah? Hapana. Ah, mimi nataka jibu. Nataka jibu.
Kwa majina naitwa Sato Sospeter. Uzalendo ni kujitoa kwa hali na mali katika nchi yako.
Naombeni tumpongeze peke yake kwanza. Amesemaje kuhusu uzalendo? Aya, na nyinyi wote ni wazalendo. Tujipongeze.
Watoto, taifa la kesho.
Mtoto, natumai umewasikia watoto wenzako kutoka katika kanisa la Wasabato. Wamemtaja sana kuhusu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa anasisitiza vitu vingi sana. Na sasa tunaelekea kwenye kumbukizi yake. Kila ifikapo tarehe 14 Oktoba ya kila mwaka tunamkumbuka kwa mambo mengi ambayo ameyafanya. Huwa tunafanya makongamano mbalimbali, tunafanya vitu vingi katika kumwenzi kwake hapa duniani.
Nyota njema.
Najua mnapenda sana kuhesabu. Basi leo mtafurahi kwa sababu leo mtajua sifuri ni nini.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Kaeni watoto wazuri.
Asante mwalimu.
Juu ya meza kuna nini? Mbona hamjibu? Jibuni.
Hamna kitu.
Ehe, mngependa kitokee kitu gani watoto wazuri?
Kitokee chakula kizuri tule.
Nyie watoto wajanja sana yani. Mnataka kitokee kitu juu ya meza watoto wazuri?
Ndiyo mwalimu.
Kila mmoja afumbe macho.
Mwalimu anataka tufumbe macho.
Haya sasa fumbueni macho.
Mapera.
Mwalimu, mapera yametoka wapi?
Yametoka wapi?
Huu ni ujanja tu. Niliposema fumbeni macho mkafumba, pale ndipo nilipochukua mapera matano nikayaweka mezani.
Mimi nilijua tu mapera kaja nayo mwalimu.
Ah, kumbe. Kama hivyo na mimi naweza.
Hata mimi nilijua tu mwalimu kaleta.
Najua mnaweza. Haya sasa watoto wazuri, juu ya meza kuna mapera mangapi?
Mapera matano.
Mapera matano.
Sawa kabisa. Fumbeni macho tena.
Tufumbe macho tena. Haya, tufumbeni.
Haya, fumbueni. Haya sasa watoto wazuri, juu ya meza kuna mapera mangapi?
Hakuna mapera mwalimu.
Hakuna kitu.
Vizuri sana. Hiyo ina maana kuwa yamebaki mapera 0.
Mwalimu, sifuri ndiyo nini?
Sifuri ni jina la namba.
Namba gani hiyo mwalimu?
Ni namba. Namba 0 ni maarufu sana. Yenyewe inaonyesha kwamba hamna kitu.
Ikoje hiyo mwalimu?
Namba 0 ipo hivi.
Kama yai.
Kweli Luko, ina umbo kama la yai. Ngoja niwafundishe wimbo wa namba 0 sasa. Sifuri sifuri hakuna kitu. Sifuri sifuri hakuna kitu. Sifuri hakuna kitu. Sifuri hakuna kitu.
Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, hakuna kitu. Sifuri, hakuna kitu. Sifuri, hakuna kitu. Sifuri, hakuna kitu.
Haya sasa, ngoja tuendelee. Kabla hatujajaza namba hapa, mmejifunza nini kwanza?
Tumejifunza namba inayoitwa hakuna kitu. Kai, inaitwa namba 0. Ah, ndiyo namba 0.
Haya sasa, ngoja tuendelee. Haya, tujaze hapa. Hapa.
2.
Sawa. Hapa.
Hapa 0.
Safi kabisa. Na hapa.
Hapo 5.
Safi. Hapa.
Hapa naandika 4.
Ehe.
Hapa 6.
Hapa.
Hapa pia 0.
Sawa sawa. Hapa je?
Hapo 0 napo.
Sawa sawa. Hapa je?
Hapa kwa sababu hakuna kitu naandika 0 tena.
Hey, hongereni watoto wazuri, mnajua kweli.
Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, sifuri, hakuna kitu. Sifuri, sifuri, hakuna kitu. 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 Nyota njema.
Twende tukafunge kipindi chetu, tukamalizie. Nataka tu niwaache hapa watoto. Leo hatutasema bye. Leo tutafunga kipindi chetu kwa ibada ya sala. Mimi Anti Wasila, twende tukafunge kipindi.
Haleluya! Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetuongoza. Ninakuomba Bwana, kile ambacho umewagusa watoto walioko huko majumbani kikawabariki na kuwajenga maisha yao. Wabariki watoto wote, wabariki wazazi wao pia, tubariki sote na uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu, amina.
Mtoto, tukutane katika kipindi chengine cha Nyota Njema.
Nyota njema.